Halo, habari na kukaribisha katika kipindi hiki tujifunze maneno ya uzima, maneno ya Mungu. Basi katika siku hii ya leo nilikuwa nataka tuelezee jambo moja ambalo linahusiana na wokovu, lakini naweza nikasema ni kama wokovu ndani ya wokovu. Neno wokovu lakini liko ndani ya wokovu. Bila shaka ulishawahi kusikia mtu akihubiri kwa habari ya kuokoka, lakini mtu anayemhubiria amempokea Yesu Kristo. Na mimi nimekwisha kutangulia kusema wokovu ni kumpokea Yesu Kristo atutakasaye dhambi zetu na kuziondoa. Sasa ukikutana na hali kama hii, na mara nyingi sana inatokea kati ya madhehebu mawili au makundi mawili katikati ya Wakristo. Kundi la kwanza ambalo unaweza ukalikuta ndo linahubiri hivi ni walokole, kwa lugha nyingine wa Pentekoste. Lakini kundi la pili wanaohubiriwa, ambao unaweza kukuta kwamba kama mlokole atamkuta mtu wa namna kama hiyo, hatajalisha kwamba amempokea Kristo, lakini atahitaji kumhubiria kwa habari ya wokovu. Ni madhehebu ambayo yanahubiriwa haya ni ya mojawapo ni Katoliki, Anglikana na madhehebu mengine ya zamani kama Moravian, Mennonite, lakini pia na madhehebu mengine ambayo ni ya zamani kidogo, injili yake ni ya muda au yamekuwepo kwanza kabla ya walokole. Na kwa maana hiyo basi unaweza kuwa umepata mkanganyiko au baadhi ya watu wakapata mkanganyiko wanapokutana na hali kama hii, kwamba unajua kabisa kwamba nimekwisha kumwamini Yesu Kristo na neno lake, au kwamba wewe ni Mkristo na unajifunza hilo neno, lakini kwa nini tena anakuja mtu kuhubiria juu ya jambo hilo hilo na ukutaka tena uokoke? Basi leo nataka tukajifunze au tuweze kupata kujua ikiwa ni sahihi watu hao kuhubiria watu ambao tayari wamempokea Kristo au si sahihi. Basi tutaweza kujifunza mahali hapa ili tuweze kujua na kuelewa. Na naomba tuende katika maandiko matakatifu moja kwa moja katika kitabu cha Zaburi. Kuna mfano mmoja ambao utaweza kutufundisha jambo, mfano ambao Daudi aliutoa kulinganisha na jinsi gani ambavyo maneno ya Mungu yalivyo au jinsi ambavyo neno la Mungu lililo safi kwetu sisi linakuwa vipi. Basi naomba tusome moja kwa moja Zaburi 12 mstari wa 6. Anasema kwamba maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba. Anasema maneno ya Bwana ni maneno safi. Anafananisha na fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba. Maanake hapa anajaribu kuongelea mfano wa kueleza jinsi gani maneno ya Mungu yaliyo safi yanapofanana au yanapatikanaje. Hapa anajaribu kutoa mfano fedha anayozungumzia hapa kwamba anaifananisha na fedha ambayo imejaribiwa karibuni, imesafishwa mara saba. Maana yake ni kwamba utaratibu ule wa kuisafisha fedha ndio utaratibu wa kusafisha kwa neno la Mungu. Sasa fedha anayozungumzia hapa sio hizi za mifukoni ambazo tunakuwa nazo, sio hizi ambazo tunatembea nazo sisi kwamba ni noti au kwamba ni sarafu. Inawezekana kabisa kwamba sarafu ikawa imetengenezwa kwa madini ya fedha ambayo kwa Kiingereza wanaita silver. Lakini sasa tuongelei hiyo hatua ya mwisho iliyofikia mpaka hayo madini yakatengeneza kama ni fedha au kitu kingine. Tunaongelea sasa utaratibu unapoanza madini haya yanapochimbwa kutoka katika ardhi mpaka yanapofikia hatua ya kuwa yamesafishwa na kuwa masafi. Tunajua kwamba madini yanapochimbwa kutoka katika ardhi yanakuwa na udongo, yamechanganyikana na udongo, na sio jambo jepesi kwenda kuyatenganisha kusema kwamba labda utayaloweka tu kwenye maji udongo utoke. Hapana, yanakuwa kama kitu kimoja, kitu ambacho kimeshikamana na kingine. Na kwa maana hiyo basi kuna njia ambayo inabidi itumike ili kwamba kuweza kuyatenganisha haya madini pamoja na kutoka katika ule udongo. Na hivyo basi kitendo ambacho kinakuwa kinafanyika hapa ni kwenda kuyayeyusha, kwa maana kwamba unaweka katika moto ambao ni wenye joto la juu sana mpaka anafika hatua ya kuyeyuka na kuwa kama uji.
Na ndipo hapo sasa yanapokuwa kama uji yanaweza kutengwa kwa sababu yataweza kugawanyika au kutengana, na mara nyingi udongo utarudi chini na madini yatabaki juu. Kwa hiyo atamiminwa chombo kingine yale madini na udongo utatupwa. Na kwa maana hiyo sasa hapa anatueleza kwamba ni fedha, anafananisha maneno ya Mungu sasa kwamba ni kama fedha inapojaribiwa. Kujaribiwa maana yake ni kusafishwa katika tanuru ambayo hapa ametumia lugha kama karibu. Maana amesema kwamba ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi. Sasa unaweza usielewe vizuri hii lugha iliyotumika hapa. Fedha ni madini, lakini karibuni ni tanuru, au kwa lugha ya Kiingereza wanasema ni furnace. Ile furnace ambayo wanatumia kuzalishia, kuweza kutengeneza moto mkubwa katika mahali ambako wanatengeneza vyuma au kwamba wanaunda vyuma, wanatengeneza shepu mbalimbali za vyuma, unaweza kukuta hili jambo ndo linatendeka sana. Na kwa maana hiyo basi hapa anatengeneza Daudi kama hatua saba. Inawezekana ndivyo ulivyokuwa utaratibu katika kipindi kile mpaka ukaweze kupata madini yaliyo safi, kwamba yanapitia hatua saba. Hapa anasema ya kwamba maneno ya Mungu yaliyo safi ni kama fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba. Na kwa maana hiyo basi, ikiwa imesafishwa mara saba, maana yake ni kwamba imepitia hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ilipotoka, ukatoka uchafu, lakini haikuwa safi, bado kulikuwa na uchafu ndani yake. Kwa hiyo kama ni uchafu uliotoka ni ule ambao ni mkubwa mkubwa ambao wa hatua ya kwanza. Tunaenda hatua ya pili, tunaenda na madini ambayo tumeyatoa katika hatua ya kwanza, tunaenda kuyasafisha hatua ya pili, utatoka tena uchafu, lakini bado hayatakuwa safi. Tunaendelea tena hatua nyingine ya tatu na ya nne na ya tano na ya sita mpaka ya saba. Tunapofika hatua ya saba, ndipo hapo sasa kwamba Daudi anasema tukishasafisha hatua hiyo ya saba, kinachopatikana ni madini safi au ile silver safi ambayo sasa itakuwa na matumizi mengine ya kutengeneza vitu ambavyo tunavihitaji. Hivyo ndivyo ambavyo anasema neno la Mungu linavyosafishwa. Kwa maana hiyo, tunapolipokea neno la Mungu katika hatua ya kwanza, haliwi katika hali ya usafi. Maana yake ni kwamba linabidi ipitie hatua saba za kusafishwa. Hatua ya kwanza litaondoa uchafu. Hatua ya pili utatoka uchafu. Hatua ya tatu, na ndivyo ambavyo tunapofikia mpaka hatua ya saba, maana yake ni kwamba tunapata sasa kwamba maneno ya Mungu yaliyo safi, yani yameshasafishwa mara saba. Sasa ukishaelewa au ukishajua namna gani jinsi ambavyo sasa neno la Mungu linasafishwa, inakuleta kwenye urahisi wa kuweza kuelewa kwa nini mpaka mtu mwingine amhubirie Injili mtu ambaye tayari ameshampokea Kristo. Kwa maana hiyo, kuna mmoja anaweza akawa hatua ya kwanza. Na tunapozungumzia uchafu, kama jinsi ambavyo fedha inasafishwa na kuacha uchafu, kwamba uchafu unabaki, inatolewa, inaenda sehemu nyingine, inasafishwa tena, unabaki uchafu. Ni kwa namna hiyo hiyo jinsi sisi tunavyosafishwa. Maana ni kwamba kama umeipokea Injili katika hatua ya kwanza, Bwana atakuja, ataleta ufunuo wa kuja kuwatoa au kukutoa mahali ulipo na kwenda hatua nyingine. Na inaoenda hatua nyingine haimaanishi kwamba ndio shafika, na hapo itabidi ukae kitambo kidogo, kisha baada ya hapo uende sehemu nyingine. Na hapa sasa tunazungumzia ni kama vizazi. Maanake kwamba kutoka kizazi hiki kwenda kizazi kingine, tofauti ya kizazi kimoja na kingine ni jinsi ambapo neno la Mungu linakuja. Na nakumbuke kwamba neno la Mungu ni ufunuo. Tunapozungumzia neno la Mungu kwamba linakujaje kusafisha, maanake ni ufunuo unaotoka kwa Mungu. Ni kama tu jinsi ambavyo unaweza ukaona katika Israeli jinsi ambavyo Mungu alikuwa anatuma manabii na mwisho akamtuma Yesu Kristo ambao ndio alikuwa ni nabii wa mwisho katika Israeli. Na baada ya hapo watu hao wakatupiliwa mbali kwa mioyo yao kuwa migumu. Na sababu ya kutupiliwa kwao mbali ni kwa sababu walikuwa hawataki kusafishwa. Na kwa maana hiyo kwetu sisi sasa, na sisi tuna ngazi hizo hizo za kusafishwa kwa hili neno la Kristo.
Sio tu kwa Wayahudi, na kwetu sisi zipo hizo ngazi, tena ziko saba, kama jinsi Daudi ambavyo ametoa unabii hapa kwa taratibu zilizokuwa zinatendeka kipindi kile kusafisha haya madini, kwamba anapitia hatua saba, na ndivyo ambavyo hata katika maandiko neno la Mungu linavyosafishwa. Basi maana yake ni nini? Kwamba ikiwa ni mlokole kweli ameokoka, amini kwamba ni mtu ambaye anaijua Injili kwa sehemu kama jinsi alivyojaliwa, anaweza kabisa kumhubiria mtu mwingine ambaye hayuko sawasawa na yeye. Kwa lugha nyingine, kumhubiria Mkatoliki kwake ni sahihi, kumhubiria kama mtu ambaye labda ni Mwanglikana ni sahihi. Haya ni makanisa ambayo ni ya kwanza kwanza. Kanisa la kwanza kabisa ni Katoliki, yakafuata makanisa mengine mengine mpaka tukapata lingine Anglikana. Lakini ukiangalia katikati ya injili zao utakuta kuna makosa mengi sana, ni utitiri wa makosa ambao kimsingi makosa siku zote hayakufanyi kwamba kumwamini Kristo uwe na haki. Maanake ni kwamba kama una kitu ambacho kiko ndani yako kisicho sawa sawa, sharti kwamba kiondoke, na ndio maana kwa nini tunahitaji kusafishwa. Na kwa maana hiyo sasa, kama mtu huyu yuko ngazi ya tatu, aliye ngazi ya nne yuko na haki kumhubiria aliyo katika ngazi ya tatu, na aliyoko katika ngazi ya tano na haki kuwahubiria wote walioko chini, vivyo hivyo mpaka ngazi ya saba. Lakini hapa sasa tukiangalia walokole, kimsingi walokole wako katika ngazi ya sita, hawajafika ngazi ya saba, na hivyo simaanishi kwamba wao wanahitaji tu kuwahubiria watu wengine, na wenyewe wanahitaji kuhubiriwa katika watu ambao wameshaifikia ngazi ya saba. Kwa maana hawa hawajapata bado kuyafikia maneno ya Mungu yaliyo safi. Kuna makosa mengi tu katikati ya walokole pia, na ni utitiri wa makosa. Na kwa maana hiyo sharti watakaswe, na kama hawatafanya hivyo au kusikia pia kama watakavyohubiriwa, maanake nao watafanana vile vile na hao wanaowahubiria wao. Kwa hiyo ni jambo ambalo sasa inabidi ulifahamu jinsi gani ambavyo utaratibu wa kiungu unapotenda kazi au taratibu ya kusafishwa kwa neno la Mungu hata tukafikie kuwafikia watakatifu wa kweli. Sio kwa sababu ya jina kwamba tukijiita sisi ni watakatifu. Kuna utaratibu maalum ambao utawafanya watakatifu wakapatikane. Basi kwa maana hiyo tufananishe na nini ufalme wa mbinguni? Unafanana na mtu ambaye anajenga nyumba, mtu mwenye hekima ambaye anajenga nyumba. Katika hekima yake huanza kuweka msingi, baada ya msingi akafuata tofali, hata baada ya hapo akaweka mbao na kuweza kuwezeka bati. Katika hatua hizo atakuwa amemaliza au amekamilisha nyumba yake. Na katika roho ndo jinsi ambavyo inatupasa kulielewa jambo hili, kwamba yupo mtu mmoja ambaye amejenga nyumba, ameweka tu msingi, amemwamini Yesu Kristo, sawa, ni msingi, lakini hiyo haimaanishi chochote, hiyo sio nyumba. Na ndipo hivyo pia mtu ambaye amejenga msingi akaweka tofali, lakini hajamalizia mpaka bati, bado nyumba yake haijakamilika. Kwa kama ni kusema warokole wako katika hatua wameshatoka kwenye msingi wakaweka tofali. Na kama ni kusema ni Wakatoliki, ni watu ambao kwa kiasi kikubwa ni kama wameweka msingi tu. Na kwa maana hiyo bati halijawekwa bado mpaka tunapofikia sasa step ya mwisho tuweke bati. Hivyo kwa kila mtu ambaye unaweza ukawa umekutana na hali hii ikaweza kukuchanganya kidogo na kusema ya kwamba sasa mbona tena huyu ananihubiria mimi wakati na mimi tayari nishampokea Yesu Kristo. Ulielewa na kulifahamu jambo hili, na vile vile basi ufahamu kabisa kwamba haujafika bado, na kama hautaki kusikia kwamba umeziba masikio yako, basi wewe na Wayahudi hamtakuwa tofauti.
Sio kana kwamba Mungu aliwachukia sana Wayahudi na ukupenda sana wewe, bali ni kwa sababu ya mioyo yao kuwa migumu ambayo ilikuwa haitaki kusikia neno la Mungu. Wakaendelea kushika mapokeo yao ambayo kimsingi yalikuwa na makosa na hata injili ilikuwa ishaharibika. Na kwa maana hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa anatakaswa tena kwa ile injili, bali alikuwa anabaki katika hali yake ile ile aliyoingia nayo, na wakati mwingine anakuwa mbaya zaidi kuliko hata jinsi alivyokuwa anaingia mara ya kwanza. Kwa maana hiyo, nakusihi wewe ambaye una masikio ya kusikia, usikie. Na hata katika kizazi hiki na wakati huu ndipo ambapo pia neno la Mungu linatuijilia kwetu kwa namna ile ile kama jinsi ambavyo limekuwa katika kutuijilia, kutuvuta kutoka katika hali tuliyonayo ili kwamba tupate kutakaswa na kupata kufanywa kuwa kamilifu. Na kushukuru kwa kuweza kusikiliza na kutoa muda wako kujifunza maneno haya. Ubarikiwe. Amen.